TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, vonyote mujue hili TV Al-Haajar TV bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dada zangu katika iman, mimi ni mwenzenu Ustadha Hafsa Ahmed Diko kutoka Markaz Ulumuddin Athi River. Kwa kipindi chetu cha leo, nasaha kwa wanawake, ningependa tu kuwakumbusha pia nikijikumbusha sababu ambazo zinatupelekea sisi kuondokewa na neema, kadhalika upungufu au uchache wa riziki katika maisha yetu. Waweza kuwa unajiuliza, mimi ninakosea wapi? Mbona siishi maisha ya furaha kama wanavyoishi wenzangu? Kwa nini mimi sifungukiwi? Kwa nini milango yangu ya riziki imefungika? Kazi sipati? Au una pesa lakini haitoshi? Tunakosea wapi? Basi nitawapeni sababu ambazo hupelekea tukaondokewa na neema na kupungua kwa riziki. Sababu ya kwanza, wingi wa madhambi na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimkufuru Mwenyezi Mungu uwe na uhakika ya neema kukuondokea. Chochote ambacho amekutunuku Mwenyezi Mungu katika maisha yako ukawa unacho kisha kikakuondokea, rudi nyuma. Je, nimezidi kumuasi Mwenyezi Mungu? Je, ninazidi kufanya ukafiri au ni vipi? Ushahidi wa hayo amesema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa daraba Allahu mathalan qaryatin kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf bima kanu yasna'un. Amepigia Mwenyezi Mungu mfano kijiji ambacho kilikuwa na amani na utulivu. Mwenyezi Mungu alikuwa anawaruzuku riziki kutoka katika njia tofauti tofauti bila ya wao kutarajia. Hawana njaa, hawana hofu. Lakini kwa neema zote hizo wao wakajisahau, wakakufuru neema hizo ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Kwa kukufuru neema, Mwenyezi Mungu aliwaonja, kuwaonja tu, faadhaqahu Allah, faadhaqaha Allah, akawaonja Mwenyezi Mungu kijiji hicho kwa vazi la njaa, akawapa njaa, akawapa hofu, ambapo walikuwa na amani na utulivu. Sasa Mwenyezi Mungu adhabu yake ikawa ni hofu kwao, hawana tena amani, wasiwasi, na yote bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Tujue dada zangu katika iman, wama min dabbatin illa wa ala Allahi rizquha, kadhalika Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Hakuna mnyama yeyote, hakuna kiumbe yeyote katika ardhi ila juu yake yeye Mwenyezi Mungu amemwandikia, amempangia, ana fungu lake. Ima itakuwa ni ndogo ni kubwa, wakati na sehemu anaijua yeye Mwenyezi Mungu. Lakini kiumbe yeyote, ni mnyama ni mwanadamu, ana fungu lake Mwenyezi Mungu amempangia. Sasa tukijiepusha na maasi, tukajieka mbali sana na ukafiri, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuturuzuku sisi na wala hatutokuwa na hofu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anaikunjua riziki yake yeye mwenyewe namna anavyotaka kwa yule anayemtaka, na anampunguzia au kumpimia. Sasa wingi wa madhambi na maasi inapelekea riziki ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia inapungua, au riziki ambayo ametukunjulia inaondoka. Sababu ya pili katika mambo ambayo yanaondoa neema na uchache wa riziki au riziki inakuwa ni kidogo ni kufru neema, tena ni kuikufuru neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Tujue Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ametupangia mipangilio yote ana yeye, na neema zote kwa waja wake anajua yeye mwenyewe ni kiwango gani, wakati gani. Sasa wingi wa kukufuru neema hizo, ukajisahau ukajigamba kwamba ni bidii yako, ni ujanja wako, jua Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Akhati fil iman, dada zangu, ni mambo gani ambayo kwamba sasa tukiwa ni wenye kufanya basi Mwenyezi Mungu atatukunjulia riziki sasa. Sasa katika kurekebisha ili Mwenyezi Mungu atukunjulie, atufungulie milango ya riziki, jambo la kwanza ni wingi wa kumomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hakuna kinachofuta ila ni istighfar. Tujue al-istighfar yazidu neema wa rizq. Wingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha inakuzidishia neema, blessings, pamoja na riziki katika njia tofauti tofauti. Amesema yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hakika natukumbusha tuwe wenye kusema wingi wa istighfar. Sema Nabiullah Nuh alivyonukuu Mwenyezi Mungu, nikasema kuweni ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, na akiwasamehe, innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin ila akhir alaya. Atafungua mbingu yake, atateremsha baraka zake tofauti tofauti, mvua itanyesha, kisha na mimea itakuwa ni yenye kuota na riziki, chakula ikapatikana. Kadhalika atatufungulia mali, watoto wakawa ni wema, na ambao hawajapata Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwaruzuku. Nikimalizia dada zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza jambo dogo ambalo kwamba amekupa wewe usilione ni dogo. Kwa nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema jambo lolote. Na tujue rizq ama blessings, sote our understandings are different. Kuna mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku watoto na yeye anaona hiyo ndio neema ambayo kwamba tosha, na kuna yule amempa watoto lakini anaona hao watoto sio neema. Mwenyezi Mungu amempa mali mwingine lakini bado anaona mali hainitoshi, kuna lingine ambalo ninalikosa. Sasa sote tuna define neema za Mwenyezi Mungu katika njia tofauti tofauti. Angalia neema ulionayo wewe, kisha kuwa ni mwingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni mwenye kuangalia neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapa wengine ukajiuliza kwa nini. Kila alichokuruzuku wewe Mwenyezi Mungu anajua kinakufaa wewe. Sote ni tofauti. Wale walio na mali japo ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu amechagua katika neema zote, amekukunjulia wewe mlango ya riziki. Ana sababu. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku watoto, amemruzuku mume, amemruzuku kazi, amemruzuku afya, hizi zote ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi wetu tunaona kuwa na neema ni utajiri, lakini kuna neema mbili ambaye sisi wanadamu tumeghafilika na mara nyingi tunakufuru. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili imesahaulika sana na wengi katika watu. Neema hizi alfaragh wa siha, time, free time, time, opportunities, chances na afya njema.
Sehemu ambaye anaombwa Mwenyezi Mungu zaidi, hata sio misikitini tu, la, sehemu anayoombwa Mwenyezi Mungu zaidi ni hospitali. Nini? Neematu siha. Aliyeko hospitali anaomba tu sekunde apate afya. Wenye kumjua Mungu na wasiomjua Mungu, aliye mu'min na asiye mu'min, maadamu amekumbwa na maradhi, siku zote atamuomba Mola aliye juu kupata afya. Lakini wakati una siha yako na afya yako unajisahau, hauoni kwamba ni neema kubwa. Kadhalika time, muda ambao Mwenyezi Mungu anakupa kila sekunde. Usiseme tu nimechoka. La, katika neema ambayo utaulizwa kabisa ni wakati huo unayosema umechoka, umeitumia vipi? So any opportunity, chance yoyote ambayo kwamba wewe unaipata itumie vizuri. Usiseme tu I want to be free or I'm tired. Chochote ambacho kinahusiana na shughuli zako za kimaisha, hii neema ya wakati, time haiwezi kurudi tena. Kile ulichokuwa ukikifanya kwa muda uliopita hauwezi kujirudia tena. Kwa hivyo tujiepushe na mambo ambayo kwamba yatatupunguzia sisi riziki na itatuondokea neema ambazo Mwenyezi Mungu atatupa. Tumuombe Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutujalia tuwe ni wenye kusikia yaliyo mema na kuyafuata. Afwan minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.